KTN News.
Wakati huo huo, makundi yanayojihusisha na masuala ya usalama barabarani yametoa wito kwa madereva na wapita njia kuwa waangalifu wakati wa msimu wa sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya ili kupunguza visa vya ajali barabarani. Wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika la vidhibiti mwendo Edward Gitonga, makundi hayo yametoa onyo kwa madereva na magari ya watu binafsi kutoendesha magari kwa mwendo wa kasi ili kuzuia ajali.
We are having a problem with the lorries. They are always the people that are alarming on the small cars. And we want to the truck drivers to take caution. Let them take caution, especially during this festive season. Let them take caution all across the country. Hii mambo ya mtu ameamuka, ameamukia watu, amegonga gari ya matatu 18 seater, 14 seater na kuua watu wote. It's not a good thing.
Tumekuwa tukipoteza watu wengi. Huu mwaka tutakuwa na idadi ya watu wengi zaidi, manake already wakati tunavyozungumza tumepoteza watu zaidi ya 6,000 na hatujafika wakati ambapo accident huwa nyingi sana. Kwa hivyo ningeomba Wakenya, kama ni madereva wawe waangalifu barabarani, kama ni wana bodaboda, tafadhali endesha bodaboda lako polepole, at least ndio uwe uhai.
Na huku pilkapilka za sherehe za sikukuu ya Krismasi na